Ili wapate mahali ya kuja, ili sasa mjipange kuja kunegotiate na akina Gachagua, I have no problem. Lakini usiniambie ile gari una prepare sisi tuende nayo. Hiyo gari sisi hatupo. Hatujawahi kuwa member wa Azimio na hatutakuwa. Yeah. Lakini sina shida nayo kama ni ya kuprepare timu iliyokuwa ya Azimio kwanza ijipange nayo, wakuja kwa meza tuulizane gari ni gani tunaenda nayo, kwa maana gari sio Azimio na magari si kusema yameisha. Ni nini hiyo unatuambia ati ni ya muhimu sana Azimio ili turudi huko?
Ndio.
Kule Uhuru, wewe na mtu anaitwa Raila mlitembea na hiyo basi ikaanguka na haikufika mahali. Hiyo gari ilianguka, unataka ukatuangushe tena? Hatuwezi ingia hiyo basi.
Juzi katika mkutano wa viongozi wa Nairobi ambao ulikuwa pale katika barabara kuu ya Ngong Road, ulisema kwamba viongozi wa Nairobi wataongea kama viongozi wa Nairobi bila ukabila, bila vyama na bila msukumo wa mtu yoyote ama kiongozi yoyote. Hii ina maana gani kwa wana Nairobi?
Kitu moja ningetaka kuambia, shida za Nairobi zinajulikana na wana Nairobi.
Ndio.
Ukilala njaa ni jirani wako tu atajua ulilala njaa, na kama unaweza kuomba chakula utaomba jirani.
Ndio.
Huyo jirani si Kikuyu mwenzako. Huyo jirani anaweza kuwa ni Mluo, anaweza kuwa ni Mluhya, anaweza kuwa ni Msomali, lakini kwa sababu ya ujirani, hapa sio Ocha.
Ndio.
Ukienda Ocha kama ni Wajaluo wamepangana laini, ndio hao, au Wakikuyu kwao ndio hao, lakini jiji ni tofauti. Your neighbor is not entitled to be your community. You might find that your neighbor is completely a different person. Unaweza kuta ni Muhindi, unaweza kuta ni Msomali or anybody else.
Ndio.
Therefore, our dynamics are totally different. Na ndivyo nasema, sisi lazima tu address our issues as Nairobi. Mimi leo ukiniambia nitafute kiti, mimi nimekuwa nikichaguliwa Embakasi North. Embakasi North, my community is 45%. The rest is 55% together. Na hiyo kikundi ingine imekuwa ni ya vuguvugu ya ODM yote combined. Lakini mimi nimechaguliwa mara ngapi? Kwa sababu sijawahi tegemea kura ya Mkikuyu. Ni Mkikuyu ni sawa, ndio mahali nimetoka na kura yetu, lakini haiwezi kututosha kama hatutaongoza hao wengi. Kwa hivyo lazima tuwatongoze. Na mimi nimekuwa nikifaulu kwa sababu ukienda katika Kariobangi, hiyo ni eneo cosmopolitan.
Ndio.
Ukienda kule utakuta vituo vyote, hakuna kituo mimi huanguka, hata zile vituo za ODM. Ukienda kule area 4 Dandora, vituo vyote mpaka ile inaitwa Ronald Ngala, mahali family ya Waluo imejaa, mimi hushinda hapo. Kwa sababu gani? Nilijua lazima uishi kama a cosmopolitan na ulete community zote pamoja na uondoe uhasama wa ukabila. Kama ni service, you serve these people as one community. Na hiyo ndio njia tu za survive Nairobi. Mimi nikiwa gavana, ukiniambia nikaombe kura kwa Wakikuyu, haitatosha debe. Ni lazima nitafute Mkamba aniongezee, nitafute Mluhya aniongezee, nitafute Mkalenjin aniongezee, nitafute Msomali aniongezee. Kabila zote hizo kabila haziko kwenye DCP, ziko kwa vyama vingine. Sasa ukiniambia ati huu ni KJ, huu ni Waithera wa South B, ati kwa sababu mimi namuona akiwa mlengo mwingine, ati kura yake inanuka, nitakuwa najitanganya, kwa sababu nyuma ya KJ kuna wafuasi wake, maybe yako na wafuasi kama 30,000. Akielekeza hizo kura sehemu zingine, kwangu ni plus ama ni minus?
Minus.
Kwa hivyo mimi yangu ni kusema yule wowote ambaye anasema tunahitaji GAKUYA pale juu kama governor wa Nairobi, kama the county torch, mimi huo tutaungana pamoja na sitalete ukabila wowote. Kwa hivyo mimi nitakwambia nitaomba kura tofauti na nitamuomba party leader wangu Gachagua anikubalie, kwa sababu mimi si mtoto wa siasa. Vile najua umaarufu wa kutafuta kura, aniruhusu nitafute kura na hiyo design.
Naam, asante sana Mheshimiwa GAKUYA kwa kuweza kuzungumza na sisi, na pia tunakutakia kila la heri kufanikiwa katika azimio yako ya kuwania kiti cha ugavana hapa Nairobi. Na mpenzi mtazamaji, ndio hapo tunakomea kwa sasa. Mimi niite Masi Kamene na mwenzangu pale Nicholas Modhoka, tumekuwa moja kwa moja tukikujia kutoka hapa Nairobi, ambapo tutakuwa tunakuletea mengi, tutamtafuta mheshimiwa tuweze kuzungumza mengi kwa undani. Kwa heri kwa sasa.
Thank you.